Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi sitaki kusema mengi sana kwa sababu hawa mimi niko nao, nitazungumza nao mengi tu, lakini kwa sasa niseme tu machache kwamba kikubwa ambacho mimi nakiomba kutoka kwa timu ni ushirikiano. Ushirikiano ambao utafanya sisi twende mbele. Alipoishia ndugu yangu, si twende mbele zaidi. Lakini pia ni kuomba sana ushirikiano kutoka kwenye kamati ya ulinzi na usalama, kwa sababu kuna maeneo utakwenda hutaweza kuingia na timu yako ya wataalamu, lazima utaomba msaada kutoka upande wa pili ili mambo yaende. Lakini pia mstahiki meya, mzee wangu, tumefahamiana siku nyingi, siku nyingi sana. Mimi sikujua kama nitakuja kufanya kazi na wewe hapa. Niombe sana baraza lako la madiwani na wewe mwenyewe tushirikiane, tuelekezane ili mambo yaweze kwenda. Lengo la serikali ni kufanya kazi ili wananchi waweze kupata zile huduma mahususi. Kwa mimi kama Kayombo hapa leo, mimi ni halmashauri yangu ya nne. Ya nne kama mkurugenzi, lakini kwa jiji ni halmashauri yangu ya kwanza kama jiji, lakini kwa halmashauri za wilaya ni ya nne hii. Nilianza na Ubungo, nikaenda Musoma, Rufiji, leo niko Dodoma jiji. Lakini kote nikiwa Ubungo tunawasiliana. Profesa Shemani Mwamfupe kwa mambo yetu yale mengine. Nikiwa Musoma tunawasiliana, nikiwa Rufiji tunawasiliana, nadhani tunafahamiana vizuri. Lakini pia nitaomba sana ushirikiano kutoka ofisi ya mbunge, mkuu wa wilaya. Naamini kabisa tukiunganisha timu wiki nzuri, ndugu yangu Mafuru alipopaacha, sisi tutakwenda mbali zaidi. Jambo lingine niombe sana, unajua kwenye hizi kazi kuna maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Rais ana maelekezo yake proper ambayo anataka yatekelezwe. Kwa niombe sana tujikite kwenye hayo maelekezo ili ile ndoto ya wenye ilani kwa maana ya Chama cha Mapinduzi inafikiwa. Tuko mwisho wa mwaka leo tarehe 19. Nilikuwa naangalia mkeka wa makusanyo kwa halmashauri ya jiji la Dodoma mpaka tarehe 9 mwezi Juni. Tuko asilimia 77. Kwa majiji sisi ni watano out of 6 cities. Nilipopata taarifa ile saa 12 asubuhi nikamtafuta mweka hazina. Ule ule muda nikaambia tunakwendaje hapa? Tukajadiliana lakini tukafikia mwisho. Sasa nikaanza kutafuta niko toka mimi. Tuko 103 mpaka tarehe hiyo. Nikasema nadhani zile mbinu za Rufiji pale kama ni padogo, tutazileta hata jiji hapa ziwe applied, tuone kama zinaweza kaweka out. Kwa sababu lengo at least tuvuke asilimia 90 au tufike 100 kabisa. Nadhani determine kwamba kuna mipango ameshaweka kwa ajili ya kwenda mbele zaidi. Lakini jambo jingine niombe sana watu wa chama sijawaona hapa, lakini nataka niwaeleze, bila kuwa na ushirikiano na chama pia hatuwezi kwenda. Lazima tuwe very close na Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, na sisi tuko mkoani hapa, manake pia mkoa. Chama kikitoka madarakani, manake sisi wote hapa tuna kazi. Hakuna cha uteuzi, hakuna cha nini. Ataingia mtu mwingine, atakuja na vitu vingine. Kwa sisi kama CMT ambao ndio wapikaji wa kila kitu, lazima tuwe very close na chama, chama tukipe ushirikiano. Mheshimiwa Mbunge, nikuombe sana, wewe tunafahamiana tangia tuko mmoja wa vijana huko. Mimi bado ni mgeni kwa maana ya eneo, lakini sio kwenye kazi. Tutakusumbua sana kwa maana ya vitu ambavyo tunataka tusaidie. Lakini mwisho kabisa niseme mengi. Mkurugenzi unaondoka umenikabidhi migogoro. Labda niseme kwamba tangia mkeka ule umetoka Nimeshapigiwa simu nyingi sana. Hoja ni hii tu. Ardhi. Ardhi. Kila mtu akipiga anasema ardhi. Na mimi tutashirikiana na timu ambayo umeniachia huko idara, ambao na mimi na uzoefu mkubwa. Tutafanya kazi ya kuweza kutatua migogoro hii, lakini pia mambo ya fidio umezungumza hapa. Tutapitia document tuone kujipanga vizuri pamoja na baraza letu la madiwani tuone tunakwendaje. Lakini mwisho kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini. Umesema binafsi hapa, wengi hawamo. Mimi nimeshuhudia mikeka mingi tangia nimekuwa mkurugenzi 2016, mingi sana imepita mpaka leo, lakini namshukuru Mungu bado nimo. Wewe mwenzangu, kwa neema ya Mungu ulianzia hapa hapa vup, bado umo. Kwa hiyo nakuombea uendelee kuwemo.
Amina.
Sisi mikeka ikitoka unakuwa unatafuta kwanza jina ulioni, mpaka unapigiwa simu huko mkoa fulani. Mimi sijawahi kuona jina langu hata siku moja. Mikeka yangu yote, hata huu nilipigiwa simu na nilikuwa kwenye miradi huko vijijini na mheshimiwa mkuu wa mkoa tunakagua. Kwa hiyo mkeka umetoka saa 3, mimi nikapigiwa saa 5. Ndio napatikana, network hakuna. Na uzuri wa kazi za serikali unafanya leo huko Rufiji, kesho huko Dodoma, kesho huko Dodoma. Hapa nimekutana na Zainab huyu hapa. Tufanye akiwa afisa elimu wangu.
Ubungo.
No, Rufiji. Fika nimekaa kidogo kama amepata uhamisho ameenda huko Njombe. Nimemwona akasema, mama huko hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia mimi binafsi naahidi ushirikiano mkubwa sana kwenu, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mbunge, mstahiki meya, tegemea ushirikiano mkubwa kutoka ofisini kwangu. CMT mimi nawategemea nyinyi. Tuwe na timu ya kutosha, tuunganishe nguvu pamoja. Mwenye idea, unajua ukishakuwa Dodoma Jiji, nataka niwaambie kuwa idara, ukishapata bahati ya kuwa mkuu wa idara wa Dodoma Jiji, nataka niwaambie ni tofauti na mkuu wa idara wa maeneo mengine.
Kabisa.
Hapa lazima uwe na kitu cha ziada cha kuweza usijilinganishe na wale wengine, uwe na kitu kingine extra. Kila unavyoamka kuja ofisini unawaza nini nikamshauri mkurugenzi tufanye. Sasa mimi nyie ndo nawasubiri sasa mje na idea hizo, tutafanya nini? Mimi nitakuwa na za kwangu, lakini lazima ujiangalie kwamba mimi nina nini. Mtoto mjua anasema unatakiwa uwe na kitu ili tufike mbali. Kwa hiyo mtegemee ushirikiano wangu mkubwa sana, nitawapa tuwe na timu ya kutosha ili Mheshimiwa Rais tusimwangushe. Tufikie malengo ya kansa, najua tuna malengo, tufikie malengo ya halmashauri na tuanze mwaka mpya wa fedha vizuri kulingana na miongozo na bajeti ambayo tumejiwekea. Mheshimiwa DC, mimi niishie hapa. Nadhani kwa sababu baada ya kikao hiki tutakuwa na kikao na CMT, tutazungumza mengine baadaye. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii shughuli ilikuwa tuifanye wiki iliyopita. Kama utakumbuka, kulikuwa na maelekezo ya Katibu Mkuu Utumishi akielekeza wakurugenzi wote walioteuliwa na wa zamani, oh no, especially kwa walioteuliwa, kuwa tarehe 12 wawe wameripoti kwenye vituo vyao. Mimi nilifanya hivyo na ndugu yangu Kayombo alifanya hivyo kwa sababu yale yalikuwa ni maelekezo. Lakini mimi nikiwa Mwanza tukakutana na ziara ya Mheshimiwa Rais. Alifanya ziara ya siku 3 kwenye jiji la Mwanza, lakini pia alikwenda mpaka kwenye halmashauri yangu ya Misungwi. Pale kuna lile daraja kubwa kabisa. Alikwenda pale kwa ajili ya kukagua uendelezaji wa lile daraja. Kwa hiyo maelekezo ya mkoa yakatoka kwamba ni lazima nibaki pale ili at least nikamilishe ile shughuli ya pale mpaka tupomuaga. Kwa hiyo kwa maana hiyo nilimuomba ndugu yangu Kayombo nisogeze kidogo ili niweze kumkabidhi ofisi siku hii ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu amewezesha zoezi hili limekamilika. Kwa sababu kama nilivyosema, yeye alishakuwepo hapa, na ukiwepo manake immediately lazima uanze kazi. Ukiwepo alafu hujaanza kazi manake tunapoteza pace. Kwa hiyo nashukuru tumewote tuko wazima leo, yupo na afya, niko na afya, tumemkabidhi ofisi. Mimi kwa ujumla ambacho naweza nikakisema, documents zote Zimeandaliwa na wakuu wa idara hawa, ndugu yangu Kayombo. Kwa hiyo kama kuna clarification, mimi naweza nikakimbia kutoka Misungwi kuja kutoa clarification, lakini kimsingi kwa sababu ownership, mimi ni general ownership, wao ni ownership wa item moja moja, na bahati nzuri wapo, na bahati nzuri wao ndio wameandaa. Kwa hiyo najua ukitaka clarification kwenye document hizi utaita mmoja mmoja kwa ajili ya clarification, lakini sehemu isiyoeleweka utanitaarifu, naweza nikaja au tukaongea kwenye simu, kwa sababu mimi nitakuwa na document hii na wewe una document hii kwa ajili ya sharing ya knowledge zilizopo kwenye document, kwa sababu ukiona document yenyewe ni linene na I'm sure haujapata nafasi ya kusoma na inabidi uisome taratibu, kwa sababu ina components nyingi. Baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye documents ni accounts. Ukiangalia peji ya pili na ya tatu inataja fedha zote ambazo zipo kwenye account, na hiyo ndio hasa kitu cha msingi. Lakini tuko na token ambayo ni ya mkurugenzi ambayo nilikuwa naitumia, hiyo nitakukabidhi, na nilimwelekeza mweka hazina nikukabidhi kwa maandishi, kwa sababu namba moja item ni fedha. Kwa hiyo lazima ni vizuri tukaikabidhi kwa maandishi. Lakini pia tuna property nyingi. Jiji la Dodoma lina property nyingi sana, kuanzia mitambo, magari, tumeainisha yote. Ukipata time ya visit yaone kama ambavyo ipo kwenye record, na ni kitu cha muhimu sana kwenye hiyo record. Ndio maana nikachomekea kwamba makabidhiano haya, hii picha tutaitumia sana kwa sababu ya properties zilizopo kwenye jiji la Dodoma. Lakini pia nakukabidhi na watumishi. Najua huwa wana alternate, lakini somewhere 4,070 na kitu kwa idara zote, na ipo kwenye taarifa ya utumishi. Kuna property, majengo. Jiji la Dodoma pia liko rich kwenye majengo, liko rich kwenye viwanja, vyote vimeainishwa kwenye document kwa ajili ya, kwa hiyo utapata time, afisa ardhi yupo, afisa mipango miji yupo, mchumi yupo kwa ajili ya properties kwenye land na properties kwa maana ya majengo. Tuna majengo mengi, tuna Mtumba Investment, tuna Machinga Complex ambayo nafikiri unazijua hizo, lakini sasa utazikuta kwenye documentation proper. Lakini pia pamoja na hayo kuna na kukabidhi na migogoro ya ardhi ipo. Sasa sijajua kama to what extent ameichambua Maduhu, lakini kiufupi ni vizuri nikaisema hii, viongozi wapo hapa, mheshimiwa mbunge yupo. Kuna migogoro pending ambayo tunakwenda kuitatua. Mfano tulikuwa na mgogoro Kizota, utafika mwenyewe utajionea. Tulikuwa na changamoto za wananchi pale, lakini tulipata time ya kukaa nao na kuongea, na nikashauri kabla na sijaondoka ni kwamba kuna modification ya ramani tuifanye ili tuweze ku accommodate. Sasa sijajua to what extent imeshakuwa approved, lakini kuna mgogoro mkubwa ulikuwa Ndachi. Bahati nzuri nimemwona mheshimiwa mbunge naye kapita juzi, kuna mwangalia kwenye media, ule umetusumbua muda mrefu, lakini ule tulipofika sasa ni pace tu, speed ya kumilikisha. Tukiconcentrate tukatumia nguvu nyingi kwenye kumilikisha, ule mgogoro umedumu zaidi ya miaka 35. Tunakwenda nao pia kumaliza. Lakini migogoro mingine midogo midogo ni fidia ambazo mchumi ana record ya kutosha na naamini ipo kwenye document, nani anatudai nini, ni muhimu sana kwenye upande wa fidia. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi nimekaa Dodoma miaka 6, mitatu ya ukuu wa idara, mitatu ya ukurugenzi. Kwa hiyo nina vitu vingi ninavijua kwa maana ya kukaa tu muda mrefu. Kwa hiyo changamoto yote utakayopata, mimi niko flexible, you just text, nipigie, niulize, nitakusaidia, kwa sababu mimi naamini tunajenga nchi moja, hatupaswi kuacha vitu vya watu unattended. Jana nilikuwa naongea na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa DC wa hapa, Mheshimiwa Shikimweli, bado watu wananiuliza some issues na siwezi kumwambia nimehama, sio nidhamu. Kama unaweza kuitako itako, kama unaona inahitaji another mtu basi i forward. Mfano nilimtumia hata Madu juzi, kuna mtu alikuwa ananiuliza issue, nikamwambia Madu, hebu wasiliana na huyu mtu mseto, ili pawe na smooth landing, tusikupe mzigo mkubwa mwanzoni.